Kuna magonjwa ambayo yanaua sana, lakini sema wafugaji wengi hawayajui vizuri. Kwa mfano, hii shida inaitwa water belly. Ni hapa nyuma, ile eneo la hapa nyuma huwaga lina vimbaga maji. Unakuta kifaranga amevimba, amevimba maji kama hivyo. Ukimtumbua hapo, kuna maji fulani kama ya yellow hivi yanakuwa yanatoka. Ni mara chache sana hii shida ukaiona kwa hawa kuku chotara au kuku wa kienyeji. Zaidi zaidi sana huwa inapatikana kwa kuku hawa broiler. Broiler ndio hii shida huwa inawakumba sana. Kwa wale wafugaji wa broiler nadhani hii shida wamekutana nayo kwa muda mrefu, japo hata hawa kuku chotara na kuku wa kienyeji mara moja moja huwaga wanapata hii shida. Sasa ni kitu gani labda kinapelekea kuku kupata huu ugonjwa? Huu ugonjwa bwana huwaga unaitwa water belly. Kwanza kabisa mara nyingi sana mtu ambaye anakumbwa na huu ugonjwa ni yule mtu ambaye ametibia kuku wake kwa muda mrefu sana kwa kutumia hizi dawa za dukani, lakini hawa kuku hawakupona. Kwa hiyo mfululizo wa kutibia wale kuku kwa kutumia tiba za dukani huwaga unatengeneza kitu fulani kwenye mwili, sana sana mkusanyiko wa sodium kwa wingi zaidi kwenye mwili wa kuku, na hivyo kupelekea kuku kupata huu ugonjwa. Unajua watu ukiwaambia ukweli mara nyingi sana watu waga hawapendi ukweli. Tiba za dukani sio kwa ubaya, najua wapo watu wanafanya biashara nini, lakini ukweli ni kwamba tiba za dukani zina side effect tunaita, zina madhara. Baadhi ya madhara ndio kama haya ambayo ninasema. Ukitumia kwa muda mrefu kwa kuku wako, basi wanaweza wakapata huu ugonjwa wa water belly. Na sisi kama KingoFarm ndio maana tunachukua jitihada kubwa sana za kuwaelimisha, kuwafikia Watanzania wengi sana wafugaji waweze kutumia tiba za asili, kwa sababu tiba za asili hazina matatizo kama haya, haziwezi zikakuletea matatizo kama haya. Tiba za asili jamani, zina faida kubwa sana ukilinganisha na tiba za dukani kwa mfugaji wa kuku yeyote yule. Sisi tunacho kitabu cha tiba za asili. Kitabu hiki bwana ukikipata, sisi kama KingoFarm tunatamani sana kila mfugaji angekipata hichi kitabu akisome ili kiweze kumsaidia. Nadhani kinga pekee ya hapa kwenye matumizi ya tiba za dukani ni kuanza kutumia tiba za asili. Ukitumia tiba za asili hazina madhara yoyote kwa kuku. Kwanza kwa mfano mdogo tu, ukitumia tiba za hizi za dukani, mara nyingi sana unakuta zimeandikwa kabisa kwamba unapotumia hiyo tiba haitakiwi umle kuku, haitakiwi ule mayai, yani inatakiwa ukae mpaka siku 5 ndio uanze kumtumia kuku. Hiyo inamaanisha kabisa kwamba zile zinakuwaga zina sumu. Lakini hizi tiba zetu za asili unapotumia hakuna masharti kama hayo. Unaweza ukatumia asubuhi, jioni ukamla kuku. Kwanza kabisa naweza nikasema hivi, tiba zenyewe ndio ni kama vitunguu saumu, vitunguu maji, pilipili, tangawizi, ni vitu ambavyo pia tunakula. Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina madhara kabisa kwa mtumia. Hicho kitabu kinauzwa shilingi 10,000 na tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp kama utakihitaji. Kwa hiyo mmeweza kuona kwamba water belly kwa asilimia kubwa sana ili tatizo la kuku kuvimbia maji hapo huwaga linatokana na matumizi ya dawa za dukani kwa muda mrefu. Lakini pia sambamba na hilo kuna ujenzi mbaya au ujenzi mbovu wa mabanda. Banda, ukijenga banda ambalo halipitishi hewa vizuri, kuku wakawa wanakosa hewa, mwisho wa siku watapata huu ugonjwa. Kwa hiyo unahitaji kuwa na banda bora lenye nafasi ambalo linapitisha hewa vizuri kabisa ili kuepukana na huu ugonjwa. Na kwa wale ambao wamejiunga na kundi letu la WhatsApp, kundi letu la WhatsApp ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili. Huwa tunatoa elimu, pia tunakagua mabanda kama yana ubora mzuri wa kuweza kufugia kuku wako. Kwa hiyo kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kukaguliwa, je, banda lake linaweza likawa halipelekei huu ugonjwa, upatikanaji wa huu ugonjwa, au banda lake je lina ubora sahihi. Unajua mabanda sisi tunajenga jenga tu, lakini banda ambalo linatakiwa kwa ajili ya broiler lipo lina vipimo vyake, na banda ambalo linatakiwa kwa ajili ya kuku chotara lina nani vipimo vyake na banda la kienyeji lina vipimo vyake. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua banda lako ni sahihi, na nimeona ni zaidi ya 30% banda linaweza likakupelekea kupata shida za magonjwa mengi sana, sio water belly peke yake kuvimba hivi kuku, lakini pia kuna magonjwa mengine kama vile magonjwa ya mafua, magonjwa ya matumbo, kuharisha, ya makokidiosis, yote yanasababishwa na ujenzi mbaya wa mabanda. Kwa hiyo ninakushauri unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp kwa shilingi 5,000 ili kuweza kupata ushauri wa namna ambavyo unaweza ukajenga banda lako, au ili tukukagulie banda lako, je, ni sahihi, linafaa kwa ajili ya kufugia kuku. Inawezekana umepata changamoto nyingi, kumbe hujui kitu ambacho kinakutesa ni ujenzi wa banda yako, namna ambavyo umejenga banda lako. Pia sababu nyingine huwaga inakuwaga ni sababu ya kiuzao zaidi, tunaita genetics. Hapa ninamaanisha ule ukuaji wa kuku. Kuna baadhi ya kuku ukuaji wao huwaga unakuwaga ni wa kasi sana, yani unakuta kuku mara nyingi anakuwa na overweight. Kwa hiyo sasa ile huwaga inasababisha moyo pamoja na mapafu kushindwa kuzungusha kiwango sahihi cha oxygen ambacho kinahitajika na mwili, na hivyo kufanya utengenezwaji wa haya maji, huu uvimbe huu. Kwa hiyo ndio huu ugonjwa unaweza ukatokea kwa mtindo huo hapo. Kwa hiyo unahitaji kuwafanya kuku wako. Unajua kuna wafugaji wengi wanafurahia sana kuku wao wakiwa wanakuwa kwa kasi, lakini miongoni mwa magonjwa ambayo wanaweza wakapata ni haya, lakini pia wanaweza wakapata magonjwa ya stress. Kuku inatakiwa akue katika kiwango sahihi na sio zaidi au pungufu. Kwa mfano kwenye kitabu chetu cha ufugaji wa broiler, mle ndani tumeelezea kabisa kwamba kuku wa umri huu inatakiwa awe na uzito kuanzia hapa mpaka hapa, asizidi wala asipungue. Na mle utaona kabisa zile hatua ambazo tumeandika ili kuweza kupata ule uzito ambao hautozidi au hautopungua. Yaani kwa mfano wiki ya tatu tumeandika umlisheje huyo kuku, umchanganyie nini kwenye maji ili uzito wake usipungue wala usizidi. Kwenye kitabu cha ufugaji wa broiler tumeandika vizuri kabisa haya mambo. Hichi kitabu bwana unaweza ukakipata kwa shilingi 10,000. Kwa wewe mfugaji wa broiler yoyote yule mfugaji wa broiler, ninakushauri sana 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 uweze kuwa na hichi kitabu kwa sababu kitakusaidia na kitakurahisishia kwenye ufugaji wa kuku. Na uzuri wa humu tumeweka pia kanuni ambayo unaweza ukawachanganyia chakula kuku wako. Wafugaji wengi sana wamekuwa wanashindwa kuwachanganyia chakula hawa kuku wa broiler kwa sababu ya kushindwa kanuni sahihi ya kuweza kuwachanganyia hawa kuku chakula. Lakini mle kwenye kitabu cha ufugaji wa broiler tumeweka njia sahihi kabisa ambayo unaweza ukawachanganyia kuku wako chakula. Kinapatikana kwa shilingi 10,000. Tunakutumia soft copy kwa njia ya WhatsApp. Unaweza kutupigia hiyo namba kama unahitaji hichi kitabu cha ufugaji wa broiler. Sasa huu ugonjwa sio rahisi kabisa kutibika. Kwa mfano hakuna tiba ya dukani ambayo unaweza ukatibu water belly. Lakini moja miongoni kwanza ni kutumia hizo hatua ambazo nimekuambia hapo ili kuwafanya kuku wako wasipate. Pia unaweza ukatumia tiba ya asili ambayo inaweza ikaponya hawa kuku wako vizuri kabisa. Kwanza kama unaona kuku tayari anao, maanake utamuona tu amevimba pale nyuma. Tumia bomba la sindano kama hilo ambalo unaliona kwenye picha kunyonya hayo maji. Choma lile eneo ambalo lina hayo maji, kisha utakuwa unanyonya yale maji, unayatoa kabisa hayo maji. Ukimaliza kuyatoa hayo maji, sasa kazi inayofuata tutampatia huyu kuku, tutaanza kumpatia huu mchanganyiko. Utampatia kitunguu saumu kimoja, utachukua apple cider vinegar, utampatia, utamwekea vijiko viwili, kisha utachukua limau, moja, utachanganya, utamchanganyia kwenye maji lita 8. Kwa hiyo kama hichi kitunguu saumu utakiponda ponda. Hii apple cider vinegar hii huwaga inapatikana sana sana supermarket. Utaenda kuinunua, ipo katika mfumo wa maji. Kwa hiyo utachukua vijiko viwili, kisha limau utachukua utaliblend. Kama utaliblend utaweka kwenye huu mchanganyo, kisha utachanganya na maji lita 8, utawapatia hawa kuku wako.
Hii apple cider vinegar, kama unacho kile kipimo cha kumpatia mtoto dawa kile ambacho kinaandikwaga mils kile, basi utaweka humo kwenye mils 20.